Umemuona?
Godoro tena. Sasa ndugu yangu, una mtoto mzuri hivi anatosha kabisa, unataka na godoro kuwazima.
Mimi ndo maana nimekuja kwako. Umeshafanya. Yaani mimi ningekuwa wewe ungejisikiaje?
Hapa shoga yangu jana ametoka milioni 1 ya ada shule.
Milioni 1 umempa mwanao?
Ili mwanangu asome. Na hapo sina hela. Hata milioni 5 mwanangu nampa, ili mwanangu asome.
Wewe.
Ndani hamna unga, hamna mchele, hamna mkaa, hamna kitu chochote. Tangu jana usiku hatujala.
Kihela unachokiokota okota mwanangu, si bora ungekuwa unaleta hapa nyumbani kinatusaidia.
Yaani kifupi sina hela mimi. Yaani hapa nilipo nishachanganyikiwa na wewe unataka kunichanganya sasa hizi. Naenda huko kwenye mambo yangu. Sina mia hapa. Sawa?
Haya sawa.
Tusichanganyane basi. Wewe vipi? Mbona umekaa peke yako hapa?
Hamna, nipo tu.
Inaonekana una mawazo sana.
Sio sana. Kawaida tu. Ila nilikuwa nakuomba,
Kitu gani?
inabidi niende nyumbani kwanza mara moja.
Unamaanisha kwenu?
Ya. Kwa sababu kuna kikao.
Kwema?
Kwa hiyo tunakuwa tunakusanyika familia nzima. Tunamaliza kikao tunatawanyika.
Sasa kutakuwa kuna ulazima gani? Kwa sababu sasa hivi simu zipo. Unaweza ukawapigia simu na akakupa taarifa zilizokuwa sahihi kabisa. Hakuna ulazima kwenda.
Ulazima upo kwa sababu katika mikakati yetu mtu asiyehudhuria kwenye kikao unaweza kujikuta unatengwa kwa peke yako katika familia nzima. Kwa mimi naogopa kutengwa na familia nikabaki mwenyewe.
Kwa hiyo naogopa kutengwa na familia kwa sababu utakuwa hujaenda.
Yeah.
Sawa, kama umeamua hivyo, lakini sidhani kama kutakuwa kuna ulazima. Nadhani umeshaamua hivyo, sawa. Unategemea kuondoka lini?
Muda wote kuanzia sasa hivi.
Okay, sawa, utanifahamisha itapokuwa. Sawa.
Sawa.
Mwanangu, huwezi kuamini 200,000 yote nimepigwa.
Unaniambia sasa hivi hauna hela?
Hamna kitu.
Ah, baba saluti. Saluti sana.
Yaani sijui imeendaje endaje. Sikia, inabidi niache pombe mwanangu. Mimi nakwambia ukweli.
Sio kwa wewe mwanangu.
Ah.
Sema tuachane na haya ndugu yangu. Unajua lengo la kuja hapa ndugu yangu swala moja. Nikasema ngoja niende kwa ndugu yangu pale, jamaa yangu, mshikaji wangu, mwanangu sana. Akiharibiki kitu. Mwanangu nasikua unajua.
Ah, endelea. Mimi sinakujua.
Yule mtoto nilokupanga anakuja.
Aha. Mtoto yupi sasa?
Yule mtoto nilokupanga juzi, nilikuwa na chat naye Facebook, Mary.
Ah, yule mweupe.
Mary.
Kumbe ulikuwa serious.
Oh.
Kwa hiyo tayari kashaenda kwenye mfumo wa kwako wenyewe.
Wewe mwenyewe si unanijua mwanangu.
Mimi sikatai lakini shida baya.
Sina baya.
Alafu siku tuanze kuombea shida. Mimi nakwambia mimi haki ya Mungu sasa hivi nakukataa. Serious. Hapo unaua nini?
Kwa hadhi ya ule mtoto ukimwangalia tu, yani the way jinsi ukimuona, yani piskali mtoto fulani hivi.
Na mwanangu ulikuwa ni pinipisi kweli.
Oya, chuma. Mtoto anapokuambia mkali mkali kweli kweli, juzi kantu oya.
So filter ile.
Cha wapi ndugu yangu?
Ah, point yako nini sasa? Tuendelee.
Anakuja sasa.
Aha.
Sasa kwa hadhi alikuwa nayo yule mtoto, mimi siwezi nikampeleka kitu kwangu.
Wapi utakompeleka? Guest.
Tulia basi.
Eh.
Kwa cha msingi sasa.
Mm.
Yule mtoto anataka akae siku hizi mbili.
Mm. Mbili.
Yaani azizidi siku mbili.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Kwa hiyo sasa nilichokifanya ni katika plani zangu unifanyie mazingira.
Yaani kama nilijua. Yaani umezunguka, umeenda kurudi, umepanda juu, umeshuka chini, yaani kama upo katika ukame fulani hapo wenyewe.
Hatupingani mimi, wewe unanipinga wewe damu yako.
Asa mwanangu mimi mwenyewe nataka natafuta pisi.
Sasa yaani yule mtoto akishakuja kujua nafsi, mimi mambo yaende siku mbili tu, yani fresh.
Siku mbili umesema. Isizidi siku mbili siku tatu.
Siku mbili tu fresh. Namalizana naye. Mary.
Mm.
Jisikie uko nyumbani.
Nimepaona, asante.
Kuwa free, yani hapa ni nyumbani, kuwa free kwa chochote kile. Najihisi ni mtu mwenye bahati sana. Yaani nahisi nakupenda sana. Yaani najihisi kama si mimi kabisa.
Nakupenda pia. Lakini huku kwenu ni mbali.
Hamna, hapa sio mbali kwa sababu ni mazoea tu, pengine hujapazoea siku ya kwanza, ila na imani utapazoea tu, usijali. Sawa. Umependeza sana lakini.
Asante, unanifanya naona aibu jamani.
Usijali. Sijui utapendelea kula chakula gani?
Chips kuku.
Sawa.